Yes, bana mtazamaji wa Badilika-tv, mbele yako ni Kinyago wa Simba. Kinyago wa Tabata. Kinyago wa Tabata, hali yako?
Shwari kaka, mambo vipi?
Safi kabisa. Naona uko na furaha nyingi.
Ya sana tu. Kwa majina naitwa Juma Yusuf Masasi maarufu Kinyago Tabata au Kinyago wa Taifa Stars. Niko hapa kwa sababu ya kuzungumza na Watanzania kupitia media kubwa kabisa ambayo inafuatiliwa na inapendwa na watu wengi na media ambayo inafanya makubwa hususani kwenye idara ya michezo. Kinyago Tabata na furaha kubwa kwa sababu jana timu yetu ya taifa imefanya vizuri ikiwa pale nchini Morocco. Tumekutana, timu yetu ya taifa imekutana na mpinzani bora na mgumu ambaye ni Tunisia. Tumeenda kumwajibisha kwa sare. Wao wamepata goli moja la penati, sisi tumepata goli moja la move, na wao goli lao la penati ambao ilikuwa ina mashaka mashaka, penati ambayo imechunguzwa zaidi ya dakika 45 inachunguzwa tu kwenye vyombo. Kwa hiyo sisi kama Tanzania tuna uwezo, tumeenjoy kutokana na ushindi wetu wa jana wa sare na tumefuzu. Wanasema tumefuzu kwa bet loser, lakini sisi tunaamini tumefuzu na tunaangalia mechi inayofuata ya siku ya Jumapili ambayo ni tarehe 4, tukiwa pale pale viwanja vya Morocco tunakutana na Morocco. Tunakutana na Morocco akiwa nyumbani. Sisi kama Tanzania, kama Taifa Stars tuna imani tuna uwezo wa kufanya vizuri pasipo na shaka. Kinyago Tabata au Kinyago wa Taifa Stars nasema Morocco ameyakanyaga. Morocco ameyakanyaga. Siku ya tarehe 4 atatujua sisi kama Tanzania, sisi kama Taifa Stars jinsi gani tuna mahaba ya kuweza kutoka katika nafasi hii kuzidi kusonga mbele.
Ndugu yangu Kinyago, unaongeleaje kiwango cha Taifa Stars toka mashindano yameanza mpaka hapa yalipo na pale yanapoelekea?
Asante kwa swali zuri. Performance ya mechi hadi mechi kwa kweli inaniridhisha mimi Kinyago Tabata na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu wengi walishaikatia tamaa. Tuliangalia tunavyokutana mechi sisi Tanzania na Uganda mara kwa mara, japo viwango vinaenda kufanana, lakini asilimia kubwa Uganda huwa wanatuzidi. Na mechi tuliyocheza na Uganda, Watanzania wengi walishaikatia tamaa kwamba tayari tumeshatolewa, lakini hatukutolewa. Tukaja tukacheza na mpinzani wetu mwingine nani yule, naye hakututoa. Tukazidi kufanya vizuri zaidi, tukazidi kusonga mbele. Kwa hiyo performance ya timu takriban mechi tatu mfululizo, mimi Kinyago Tabata au Kinyago Taifa Stars iliniridhisha. Hadi jana tulivyokuwa tunaenda kukabiliana na Tunisia, nilikuwa na imani wachezaji sisi tunawaamini na wao wametuonyesha kwamba wanajiamini na wana uwezo wa kufanya vizuri, na ndio maana walikuwa wanajaribu kutupa maneno mazuri. Tulizidi kuwaamini wao wana uwezo wa kufanya vizuri. Pasipo na shaka wametuonyeshia dhahiri shairi kwamba wana kitu, na jana wamefanya vizuri, wamecheza kwa partnership, wameshambulia, wamejilinda kwa kupokezana. Tumepata matokeo ya sare ambayo sisi yametutoa kutupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo niwaambie Watanzania tusikatie tamaa timu yetu. Niwaambie Watanzania tusikatie tamaa timu yetu ya Taifa Stars. Wao wametuamini sisi kwamba tuna uwezo wa kuacha shughuli zetu na tukawasupport kwa kuwashangilia na kuwaombea dua. Kwa hiyo wao jukumu lao waliobakisha kwetu ni kutuonyesha siku ya tarehe 4 watakapokaribiana na Morocco. Kinyago Tabata na waomba wawe wajiamini kama walivyojiamini mechi ya jana. Morocco japo ni Waarabu lakini pia wana uwezo wa kufungika. Wale Waarabu weupe tu wana uwezo wa kufungika. Kwa hiyo mchezaji hadi mchezaji, Kinyago Tabata anasema ajiamini, ukipata nafasi itumie vizuri. Ukipata nafasi angalia pasi yako elekezi, unampasia nani, usitoe pasi ambazo mbaya au ambazo pasi mbovu. Kwa hiyo mchezaji, tumia nafasi yako, ukichaguliwa kwenye kosi basi hakikisha unasaidia vizuri wa Tanzania ili kusudi kuweza kupeperusha bendera yetu ya Tanzania.
Ndugu yangu Kinyago, na lipi la kuwashauri wale ambao walikuwa wanabeza uwezo wa Taifa Stars wakasema Taifa Stars ni kichwa cha mwendawazimu, hawezi fanya chochote hivi na vile hivi na vile, wengine wakaacha hata kuifuatilia Taifa Stars? Una kipi cha kuwashauri nyie kama influencers wa Taifa Stars?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Watanzania wako aina tofauti tofauti. Miaka mitatu minne ya nyuma timu ya taifa ilikuwa inafanya vizuri sana, walijaa kwa wingi, walikuwa na support team, lakini walivyoona timu imeanza kupoteana poteana, wengi wakarudi hatua tatu nyuma. Kwa hiyo sisi baadhi ya watu wa mpira wa miguu tunaheshimu mpira, tunaamini kuna kipindi tutapitia kizuri, kuna kipindi tutapitia chenye changamoto. Kwa hiyo niwaombe hadi hivi sasa takriban game mbili tatu hizi ambazo Taifa Stars imecheza vizuri, tunaona wengi wanaanza kuchukua majezi ambayo waliyaficha wanayavaa. Kwa hiyo naamini kabisa wameona Taifa Stars mwelekeo wake ni mzuri, wameanza kujitokeza sasa. Kwa hiyo kupitia nafasi hii, kupitia media hii kubwa kabisa ya michezo, niwaambie Watanzania walioificha jezi zao wote waweze kuzitoa, na kama unaona huwezi kuvaa jezi ya timu ya taifa, wewe ni Mtanzania afu huwezi kuvaa jezi ya timu ya taifa, bora utoe, mpe hata mtu zawadi Aweze kuivaa. Tusiweke jezi ndani, tutoe jezi tuweze kuzivaa, tuvipende vya kwetu. Niwaambie Watanzania, tuvipende vya kwetu. Kwanza tuipende timu yetu ya taifa ambayo inatuwakilisha kitaifa, na pia tuzipende mali zetu za serikali na tuipende nchi yetu kwa ujumla. Na pia unashauriwa pia uweze kuipenda serikali kwa sababu hakuna kiongozi yoyote, yani hakuna idara yoyote ambayo haina kiongozi. Lazima kuwe na kiongozi. Hata kwenye makanisa kuna kiongozi mkubwa, kuna anayefuata anayefuata. Kwa hiyo kila sekta ina uongozi wake. Kwa hiyo singekuwa na viongozi, sidhani kama tungeweza kufika hapa. Kwa hiyo niwaambie Watanzania tuipende timu yetu na tuiombee dua sana, uwezo wa kufanya vizuri nao, na tuwaombee wachezaji wenyewe. Kila mchezaji aone kwa nini kaitwa timu ya taifa, atuonyeshe alichojaliwa. Kuna watu wanasema bwana, timu ya taifa kwenye ligi zao, kwenye vilabu vyao wanacheza vizuri, performance ya vilabu vyao na timu ya taifa tofauti. Kwa hiyo niwaombe wachezaji mjaribu kuwafunga midomo hao ambao wanawabeza kwa kusema mkiwa kwenye vilabu mnapambana, mkiwa kwenye timu ya taifa mpambani. Kwa hiyo Kinyago Tabata au Kinyago wa Taifa Stars, na waomba wachezaji mpambane, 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 uwezo mnao. Sisi tunafuatia kwenye runinga tunaona mna uwezo wa kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaombeni muiokoe nchi yetu, tunaombeni muwafunge midomo wale ambao wanawadhihaki kwa namna moja au nyingine. Naamini tarehe 4 mkijiamini kama sisi tunavyoamini mashabiki zenu, pasipo na shaka pesa za mama, pesa za serikali mtazipata katika goli hizo milioni 2 sijui na kuendelea, naamini zitazidi kuongezeka, na pia hamasa kubwa kutoka serikalini, hamasa kubwa kutoka kwa sisi mashabiki. Pasipo na shaka tutazidi kuwaanikiza, tutazidi kuwashangilia. Nia na madhumuni muweze kutuletea matunda katika nchi yetu, na pia nia na madhumuni muweze kuheshimisha nchi yetu ya Tanzania.
Shukrani sana.
Asante sana.